Eyo, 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 mambo vipi, mambo ni aje? Wananiita JasenJ au wengine wanapenda kuniita JimmyJimmy, na time hii una check Star Extension Media Pro kutoka 255 Tanzania. Hey, you already know, right? Cha kufanya bonyeza alama subscribe hapo chini au bonyeza notification button ili kila video itakuwa inapanda katika channel yako bora zaidi ya Star Extension Media Pro, basi itakuwa ipiti mbali na wewe. Right? Kwa hiyo leo nitakudondoshia entertainment news zilizo trend na zimemake headlines mitandaoni kote, na one of the biggest story ambayo inafanya poa zaidi ni kwamba Jay-Z anaongeza filamu nyingine kwenye mkataba yake, ikiwa ni wiki chache tu baada ya kudokeza ujio wa filamu yake The Harder They Fall. Mtandao wa Deadline umeripoti kuwa mkali huyu anashiriki na Will Smith kuileta filamu mpya itwayo The Woman of the Movement ambayo itagusa haki za wanawake. Kwa mujibu wa chapisho hilo, filamu hiyo ipo kwenye mikono ya kampuni ya ABC na itaandaliwa na Marissa Jocelyn na kutayarishwa na Jay-Z, Will Smith na Kaplan. You already know, right? Kwa hiyo ni one of the biggest story ambayo imefanya poa zaidi through this week, na ni kwamba na one of the story ni kwamba hapa hapa Bongo ni kwamba Madee ameposti na kuendelea kusisitiza kwamba hip hop haiuzi. Una maoni gani kuhusu hiyo kauli? Ni kwamba pita hapo chini na uweze kucomment kwamba wewe kwa macho yako unahisi kwamba hip hop kweli bado haiuzi. Hiyo ni post ya Madee ndani ya masaa mawili aliyokuwa amepita kupitia mtandao wake wa Instagram. Na second story ambayo imefanya poa zaidi Marekani ni kwamba penzi la The Weeknd Bella Hadid limeisha. The TMZ imeripoti kwamba mshindi huyu wa tuzo hizi za Grammy na mlimbwende huyo mwenye miaka 22 wameachana tena, ikiwa ni mwaka mmoja tangu warudiane. Sababu ya kuachana kwao muda umetajwa kuwa ni umbali, kutopata muda wa kuwepo pamoja na muda mrefu kutopata ratiba zao. Kienda katika story ya nne ambayo imetrend through this week na imefanya poa sana ni kwamba mwanzo wa wiki hii ilisambaa orodha ya wasanii 50 wa hip hop wa kali wa muda wote ambao mada nyingi ziliibuka na maoni mbalimbali. Orodha hiyo imemfikia rapa Wale na alilipuka akijinadi kuwa yeye ndiye msanii bora wa hip hop kwa muda wote licha ya kutokuwepo kwenye orodha hiyo. Imetajwa Jay-Z namba 1, na kama unavyocheki hiyo list hapo kuanzia wa kwanza mpaka wa 50, ambao wa 50 ni Lloyd Banks. You already know, right? Kwa hiyo kikubwa wewe unaweza kucomment hapo chini na kutuambia kwamba unahisi rapper Wale is the best rapper for all time. Yeah, comment yako comment hapo chini, basi mimi ni next time nikija kuruka tena katika stories zilizokuwa zimetrend, basi nitaruka na comment zako. Na tukirudi katika story ya tano ambayo imefanya poa zaidi through this week ni kwamba tuzo za Afrima Africa zimetoka, ni kwamba na Diamond Platnumz ameonekana akiwa amefanya poa zaidi kwa sababu akiwa katika categories kama 6 hivi, tukiwa na msanii humu anaitwa Ali Kiba, tukiwa tuna msanii anaitwa Harmonize, tukiwa na msanii humu anaitwa Rayvanny, tukiwa na msanii anaitwa Juma Jux. Kwa hiyo it's all good, it's all good, it's all good. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni kwamba ni stories zilizokuwa zimetrend mitandaoni through this week na nikiwa zina presentiwa na mimi mwenyewe wananiita JasenJ. You already know, right? Kwa hiyo kikubwa zaidi subscribe hapa channel yetu, bonyeza notification button. I will see you next time, right?